Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo, nafahamika kama Lulu Hassan.
Naam, karibu kwenye taarifa kamili. Bila shaka mtazamaji, jina langu ni Ali Manzu. Katika baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia usiku huu wa Alhamisi.
Watu 9 wafariki kwenye ajali mbaya barabarani iliyohusisha gari la mahabusu na matatu moja huko Limuru.
Baraza la mawaziri laidhinisha mswada wa ndoa unaowapa uwezo machifu kuhalalisha kuwekana kinyumba au come we stay.
Afisa mmoja wa polisi afutwa kazi baada ya kupatikana akiwachochea polisi wenzake kushiriki kwenye mgomo.
Na michezoni, Victor Mugubi aisaidia klabu ya Celtic kuilaza Barcelona.
Naam, barabara kabisa. Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu 9 wameaga dunia asubuhi ya leo katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru katika ajali mbaya iliyohusisha lori na gari la umma aina ya matatu. Kulingana na polisi, magari hayo mawili yaligongana katika eneo la Ngarariga, eneo la Limuru, na kuwaua papo hapo watu 4 akiwemo mtoto aliyekuwa akielekea shuleni. Hussein Mohamed na taarifa zaidi.
Ni mabaki ya magari yaliyohusika katika ajali ya barabara. Gari hili la matatu si gari tena, na lori hili la polisi inaeleza bayana taswira iliyotokea hii leo na kuwaua watu 9. Duru zimetuarifu kuwa mwendo wa saa 3 asubuhi lori hili la polisi iliyokuwa ikielekea kuwachukua wafungwa katika mahakama moja mjini Lari iligongana ana kwa ana na matatu moja iliyokuwa ikielekea upande mwingine. Watu 4 waliaga papo hapo, ikiwemo mtoto mchanga. Wengi wao wamepata majeraha ya kichwa, huku watano wakifariki walipokuwa wakipelekwa katika hospitali za wilaya ya Tigoni na Kijabe.
Dereva wote wawili, yule ya lori na yule ya matatu, bahati mbaya wote tumepoteza. Na kweli tungependa kuonya watu, hii barabara hasa wakati huu wa mvua, watu wanahitaji kuwa waangalifu sana, hasa madereva.
Hata hivyo, madai tofauti yametolewa kuhusiana na kile kilichosababisha ajali hiyo, madai ambayo hayajathibitishwa na polisi. Katika hospitali ya Kiambu, taswira ya huzuni na simanzi imekumba familia na marafiki ya waathiriwa. Kwa sasa kuna watu 5 ambao wamelazwa katika hospitali hiyo, wakiwemo wanaume 4 na mwanamke mmoja. Madereva hawana budi kuwa macho wakiendesha katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru, kwani hapo jana watu 2 waliaga dunia, huku idadi ya watu 12 kwa muda wa saa 24.
Watu wana tend saa ingine ku speed, kwa sababu ukiangalia hapa mahali accident imefanyika, barabara imenyoroka. Hati mtu alijaribu kusimama kwa kabla, lori naye akajaribu kuepa kugonga hiyo mtu, alafu naye matatu ilikuwa inatoka pande ile ingine. Within a second ajali imetokea na tumepoteza watu wengi sana.
Ni ajali inayotokea siku chache tu baada ya mswada ya wanaokiuka sheria za barabara kutiwa sahihi na Rais Mwai Kibaki na ukariri kuwa anayesababisha vifo wakiuka sheria hizo adhabu yake ni kufungwa maisha. Mwito sasa umetolewa kuwa madereva kuwa waangalifu pindi wanapokuwa barabarani. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na huku kukiwa na mgomo baridi kutoka kwa idara ya polisi, mwanamke mmoja aliyejitwika majukumu ya kuwa mlinda sheria katika eneo la Eldoret alikamatwa hapo jana akiwa amevalia sare rasmi za kijeshi. Mwanamke huyo alikamatwa baada ya wananchi kuteta kuwa amekuwa akiwahangaisha raia mjini Eldoret kwa muda mrefu sasa. Ann Ngugi na taarifa zaidi.
Katika kituo cha polisi ilikuwa ndio mwisho wa utapeli wa mama huyu ambaye kwa muda alikuwa amejitwika majukumu ya kuwa mlinda usalama. Kulingana na polisi ni kuwa huenda angeweza kuepuka kukamatwa, ila alivalia sare za wanajeshi, na kawaida huwa ni nadra sana kuona wanajeshi wakiranda mitaani ovyo, na kuzidisha unga ni kuwa alikuwa amevalia kofia rasmi ya wanajeshi wanahewa.
We found the lady having boarded a certain matatu. We intercepted the matatu. We arrested her. Then we found out that she had booked a lodging at Rex Guest House near Pipeline.
Baada ya polisi kumfuata, alielekea katika chumba kimoja cha kukodesha ambapo walipata bangi, kofia ya jeshi na minyororo hii ya kukamata wahalifu.
We are here to find out how she came in possession of the uniform and the other government items. We are still on investigations and we believe we are going to penetrate.
Baadhi ya polisi wangali kwenye mgomo baridi na huenda nafasi hiyo inatumiwa na wahalifu kutekeleza utapeli wao kwa Wakenya wasiokuwa na habari. Ann Ngugi, KTN, Nairobi.
Naam, mtazamaji, Waswahili wanasema lisilobudi hutendwa. Tuende kwa taarifa nyingine ambapo ni ya kushangaza mno kutoka Murang'a. Ni kwamba mwanamke mmoja mjini Murang'a anazuiliwa na polisi baada ya kudanganya kwamba alikuwa ametekwa nyara akitarajia mumewe angetoa fidia ya yeye kuachiliwa huru. Mama huyo wa umri wa miaka 32 alidai kutekwa nyara siku ya Jumatatu jioni wakati alipokuwa akinunua bidhaa kutoka kwa duka moja la jumla mjini Murang'a.
Na kupelekwa mahali ambapo asipojulikana. Basi aidha, baada ya uchunguzi wa polisi waliweza kumpata mwanamke huyo hakuwa ametekwa nyara, bali alisingizia kutekwa nyara ili apate kufaidi pesa ambazo mume wake angezitoa ili aachiliwe huru.
Mwingine ako kwa mlango. Huyu ashaichapwa.
Ann Kabura alipotea siku ya Jumatatu asijulikana alikokwenda, na kama kawaida mtu anapotekwa nyara, mumewe alipokea simu kuwa mkewe alikuwa anazuiliwa na watekaji nyara waliodai shilingi 500,000 ama sivyo mwangamize yeye na mwanawe aliyekuwa naye. Familia yake ikajaribu hadi kupata pesa ambazo walinuia kuwalipa watekaji nyara, lakini kilichofupisha nia ya familia yake kutuma pesa ni taarifa kutoka kwa dada yake Felista Njeri, aliyemwelezea shemejie kuwa dadake alikuwa na njama ya kupata hela kwa mume wake kupitia njia hiyo ya udanganyifu. Baada ya bwana huyo kusemekana kufuja hela alizokuwa amepata kutoka kwa benki kupitia mkopo, na alimtaka dadake kumsaidia kutekeleza mpango huo.
Akaniambia niko na kitu nataka kufanya. Na ile nataka kufanya, nataka pesa. Akaniambia huyu mtoto huyu bwana wake amekopa loan kwa bank na anakunywa pombe sana, na zenye pesa nakunywa wanakunywa na brother yake. Sasa akaniambia hizo pesa nataka mwenye anaweza kuniitisha hizo pesa.
Hatimaye aliweza kutekeleza mpango wake kwa kutumia mtu mwingine. Mume wake alikana kuwepo kwa matatizo yoyote kati yake na mkewe ambayo angesababisha hatua hiyo. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Murang'a kwa jina Kula Hache, kumekuwepo na visa vingi bandia vya utekaji nyara katika kaunti hiyo katika siku za hivi majuzi.
Hii ni kitendo cha pili katika Murang'a ambayo wakina mama wamesema wametekwa na wanataka pesa. Ann atachukuliwa hatua ya kiserikali ya kudanganya polisi ya kwamba yeye ameshikwa teka.
Mwanamke huyo anazuiliwa akisubiri kufikishwa mahakamani. Agnes Penda, KTN Leo.
Tutoke kaunti ya Murang'a tuelekee maeneo ya Malindi ambako mzee wa miaka 52 amekamatwa na polisi kwa madai ya kujamiana na mwanawe mwenye umri wa miaka 16 na kumzalisha watoto wawili huko Malindi. Kisa hicho kiliripotiwa na vuguvugu la Faith Action and Compassion Transformation Group ambao walimfumania mzee huyo katika kijiji cha Kisangani. Hata hivyo, mzee huyo ambaye sasa ameshikiliwa katika gereza la Garsen hakuonekana ni mwenye kutishika na hatua hiyo na kudai kuwa hakuna kosa lolote ambalo amefanya.
Mzee huyo mwenye umri wa miaka 52 hakuonekana kutishika baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi na kupelekwa hadi kituo cha Garsen. Mtoto wake wa miaka 16 pia aliandamana nao, na mtoto mgongoni asijue jina la kumwita, mtoto wake au dadake. Kisa na maana, babake ndiye aliyemtunga mimba miaka 2 iliyopita. Mtoto wake wa pili aliye na miezi 11 pia anadaiwa kuzaliwa kutokana na tendo la kunajisiwa na babake.
I think it reached a point after she gave birth to the little girl where they felt now enough is enough. So 2 months ago, he started on her younger sisters. One is, I think, 12 and the other one is 9. But because I'd already talked to the girls in the village and I had explained to them how a perpetrator who wants to rape you is going to behave. And I told them, just scream.
Msichana huyo amedai majirani waliwasilisha kesi hiyo kwa chifu wa kijiji cha Kasangani, lakini malalamishi yao hayakufua dafu Na mamake alipojaribu kuteta, mumewe aliwatishia maisha yao. Afisa mkuu wa polisi wa Tana Delta, Richard Mukwati, alisema mshukiwa huyo atawasilishwa mahakamani kwa kosa la kujamiana na mwanawe. Isabella Kituri, KTN Leo.
Na mtazamaji, ni masikitiko makuu. Mbali na hayo basi, mtazamaji, ni kwamba naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto wameafikiana kuigawanya keki yao na Charity Ngilu. Eugene Wamalwa na Najib Balala katika mkutano uliofanyika leo katika afisi moja ya Kenyatta na kuongozwa na mbunge maalum Musikari Kombo, vinara hao wamekubaliana kutembea barabara moja hadi Ikulu mwaka ujao. Changamoto lakini bado inatua katika ugavi wa madaraka. Kenyatta na Ruto kileleni, Ngilu, Eugene na Balala watatunukiwa nyadhifa gani?
Siku moja tu baada ya ile diplomasia ya kiguu na njia nchini Burundi kutafuta uungwaji mkono na nchi jirani, naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto waliamkia mkutano na washirika wao Waziri Charity Ngilu na mwenzake Eugene Wamalwa. Muungano huo mpya unasemekana ushapata umbo kileleni Uhuru Kenyatta na William Ruto. Kuwa siasa ni nipe nikupe, nyadhifa watakazozawadiwa Eugene, Ngilu na Balala bado hazijaafikiwa, na hapa ndio kuna changamoto kwa viongozi hao. Ukirejea katika ngome yako utawauzia nini wafuasi wako?
Any coalitions that are rushed just because we want to beat a deadline also portend that down the road the government could be dogged down by a lot of instability.
Wadhifa ambao pengine ni wazi baada ya mgombea urais na mgombea mwenza chini ya katiba mpya ni kiongozi wa chama chenye wabunge wengi. Ni masuala haya ya ugavi wa nyadhifa ndio mkutano wa leo ulikubaliana kufanya majadiliano ya mara kwa mara hadi pale mkakati wa ushindi utakapopatikana, kuhakikisha wafuasi wao wanaofuata hatua kwa hatua. Juhudi za kujipigia debe zitaimarishwa katika mikutano ya pamoja kuanzia Novemba 21 ili kunadi muungano wao katika ngome zao mashinani.
Sisi tunasema safari hii hatuchezi karata, hatufanyi guesswork, hatufanyi pata potea. Tutaunda serikali tukipiga kura tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka ujao.
Pia inasemekana makamu wa rais Kalonzo Musyoka hajasahauliwa kabisa. Bado muungano huu una imani ya kushirikiana naye, ila changamoto sasa ni hasimu wa Kalonzo Charity Ngilu. Inaarifiwa kwamba Ngilu anapewa hamasa ya kumkunjulia mkono Kalonzo ili washirikiane pamoja katika muungano huu. Harakati za kumvutia Kalonzo huenda zilitokana na mkutano huu wake na Musalia Mudavadi unaoaminika ulikuwa kujaribu kubuni muungano mbadala na ule wa Uhuru na Ruto. Na si Mudavadi tu, tangu Kalonzo kuonekana kufungiwa nje, wandani wake wamevalia njuga juhudi za kufufua uhusiano na waziri mkuu Raila Odinga. Munira Mohamed, KTN Leo.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo.
Naam, tupumue kidogo halafu tutarudi na taarifa nyingine, lakini kwanza tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno rumenya. Rumenya ni tendo la mwanamume kuhamia kwa mwanamke. Mfano katika sentensi: vijana wengi wanaopenda anasa huishilia kuwekwa rumenya na vimada wao.
Naam, karibu tena mtazamaji.
Na moja kwa moja tuende kwa taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba maafisa wa afya ya umma mjini Naivasha walivamia kanisa moja baada ya waumini wa kanisa hilo kukataa watoto wao wasipate chanjo ya ukambi. Maafisa hao wakiwa pamoja na polisi wa utawala walishangazwa na hatua ya waumini hao wa kanisa la Afrika, kanisa Israeli, kuwaficha watoto wao walio chini ya umri wa miaka 5 wasipate chanjo hiyo muhimu. Itakumbukwa kwamba mwezi jana mtoto wa umri wa miaka 14 alifariki nyumbani akiwa na ukambi baada ya wazazi wake kukataa kumpeleka hospitalini kwa kisingizio kwamba dini yao haiwaruhusu kupokea aina yoyote ya matibabu.
Ni watoto waliokolewa kutoka mikono ya wazazi wao wenyewe, watoto waliokuwa wamefichwa ili wasipate chanjo ya ukambi katika zoezi la kuwapa chanjo hiyo watoto wa chini ya umri wa miaka 5 kote nchini. Watoto hawa hawajawahi kufika hospitalini na kupata chanjo aina yoyote. Wazazi wa dhehebu hili la Afrika Israeli mjini Naivasha wamedai kuwa dini yao kamwe haiwaruhusu kupata dawa aina yoyote au kwenda hospitalini. Tegemeo lao ni maombi tu. Na hii leo maafisa wa afya ya umma wakiandamana na polisi wa utawala waliovamia katika eneo la Kinamba kuwatafuta wao na wana wao.
Kwa sababu tulipata ripoti kuna watoto walifichwa hapa na walikuwa kwa shule ECD, na baada ya kupata ripoti ndio tukakuja tukaangalia hapa. Wale watoto tumeduga hapa siku ya leo ni watoto watatu, lakini hatukupata hao wengine.
Japo waumini hao wamekanusha madai dhidi yao, mchungaji wa kanisa hilo amedai kuwa waumini wake wanayo haki ya kutafuta maombi wanapokuwa wagonjwa kulingana na mafundisho ya Biblia.
Mtu akiwa mgonjwa akitaka kwenda anaenda, ile anaombewa anapona, anaweza fanya nini?
Sisi hatuna kizuizi yoyote.
Miezi mitatu iliyopita, mvulana wa umri wa miaka 14 alifariki nyumbani baada ya kuugua ukambi na wazazi wake kukataa kumpeleka hospitalini kwa kisingizio kuwa dini hairuhusu. Maafisa wa polisi eneo la Mai Mahiu pia wamewatia nguvuni baadhi ya wazazi waliokataa watoto wao wapewe chanjo. Agnes Penda, KTN Leo.
Naam, katika taarifa nyingine, mgomo baridi unaoendelezwa na maafisa wa polisi nchini umeingia siku yake ya 4 hii leo, huku maafisa wakuu wakiendelea kudai kuwa hakuna mgomo wowote unaoendelea. Katibu katika idara ya usalama wa ndani amejikanganya hadharani kuhusiana na nyongeza kamili ambayo inadaiwa na maafisa hao wa polisi. Kwenye mkutano na wanahabari basi mapema hii leo, Katibu Iringo anadai kuwa maafisa hao wanadai asilimia 8.5, lakini kulingana na ahadi ambayo ilitolewa hapo awali, yani miaka mitatu iliyopita, mtazamaji, ni kuwa maafisa hao wanafaa kupewa asilimia 28, na kufikia sasa serikali haijawapa asilimia 42 ambayo imesalia. Haya yanajiri huku Wizara ya Fedha ikidai kwamba Wizara ya Usalama wa Ndani ilichelewa kuwasilisha makadirio yao katika wizara hiyo.
Vifaa vyao vya mawasiliano jijini Nairobi vimesambaratishwa, ishara tosha kuwa kila kitu si shwari. Baadhi wamekuwa wakivalia sare na kususia kazi. Uchunguzi wetu na taarifa za ndani za maafisa wa polisi zikiarifu kuwa bado wanaendelea na mgomo baridi. Na licha ya kuwa na ushahidi kama huu wa redio za mawasiliano zisizofanya kazi, katibu katika wizara husika anatoa tangazo tofauti.
No, the communication gadgets are not dead to be revived. They are working. They are working.
Swali kuu hapa, je, hivi ndivyo vifaa hivyo vinavyofanya kazi? Huu ulikuwa ni mkutano na wanahabari jumba la Harambee, waziwazi akitangaza maafisa hawako kwenye mgomo na nyongeza watapata tu mwaka ujao.
The implementation has been on over the last few years. Next year is the final phase. So this information is with the Treasury and we are on course.
Lakini tunapomuuliza kuhusiana na ile asilimia 42 maafisa wa polisi wanafaa kuongezwa, anaonekana kuchanganyikiwa zaidi.
Can I remember the percentage? It was 4%. Yeah. 5.1. Yeah. And this year 8.5.
You'll be given a documents.
Kulingana na pendekezo lililotolewa miaka 3 iliyopita ni kuwa maafisa wa usalama wa vitengo vya AP, polisi wa kawaida na askari jela walifaa kupewa nyongeza ya mara tatu kwa muda wa miaka 3, na kila mwaka nyongeza hiyo ilifaa kuwa asilimia 28. Na kana kwamba afisi ya Irungu inatafuta wa kulaumu, Irungu sasa ameamua kumwelekezea kidole cha lawama askari mmoja wa utawala, Philip Owino kutoka eneo la Kimilili. Anadai yeye ndiye amekuwa akituma ujumbe mfupi wa kuchochea wenzake kufanya mgomo. Afisa huyo kwa sasa ametiwa nguvuni na yeye ndiye atakayebeba msalaba wa kutotekelezwa kwa nyongeza ya mshahara kwa maafisa usalama nchini. Ni swala wanalojaribu kuficha, lakini ni swala lisilofichika. Mgomo baridi wa maafisa usalama nchini, na mambo huenda yakachacha zaidi pale katibu wa wizara husika anadai asilimia walioahidiwa ni 8.5. Ni maafisa ambao kwa sasa wamekuwa wakisubiri zaidi ya asilimia 42. Je, mambo yatakuwa vipi? Na mbona kwa sasa wanabadili asilimia walioahidi zaidi ya miaka 3 iliyopita? Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi.
Naam, mtazamaji, mambo ni kama hayo.
Naam, tuelekee katika taarifa ambayo itazua mjadala mkuu hapo kesho. Na baada ya kusoma taarifa hii ni kwamba mtazamaji, sasa chifu ana uwezo wa kusajili ndoa ya mke na mume walioishi kinyumba muda kwa miezi 6 maarufu kama come we stay.
Ni kati ya baadhi ya sheria, mtazamaji, ambazo zilipitishwa na baraza la mawaziri katika mswada wa ndoa. Aidha, mke na mume wanaweza kuandika kandarasi ya jinsi watakavyomiliki mali kwa pamoja au kando.
Uamuzi wa baraza la mawaziri kupitisha sheria ya kuidhinisha watu watakaokaa pamoja kwa miezi 6 kuwa mke na mume bila shaka itatia wengi bugudha na baadhi kuwapa raha. Ole wao waliokuwa wakikaa na wasichana bila kutoa mwelekeo wa kufunga ndoa, kwani sasa ikitimia miezi 6 hata chifu ana uwezo wa kutoa cheti cha kuwasajili kama mke na mume walioana na kuwapa haki watoto wa uwezo wa kurithi mali. Mume na mke sasa wameruhusiwa kuandika kandarasi jinsi watakavyomiliki mali katika ndoa kwa pamoja au kando, hasa katika ndoa za kitamaduni na palipo na wake wengi. Mswada huo wa ndoa sasa unaleta pamoja sheria za ndoa katika dini ya Kiislamu, Kikristo na hata Kihindu, kadhalika ndoa zilizofungwa na mkuu wa sheria na kitamaduni. Isabella Kituri, KTN Leo.
Na mtazamaji, ole wenu mnaoishi na
Kina yake. Kina yake. Lakini kwa upande mwingine ni kama afueni, badala ya kusimamia masuala ya ndoa kutumia fedha nyingi, sasa unaweza enda kwa chifu tu na mmalizane.
Lakini mimi naona kama ni njia mojawapo ya kukwepa kutoa mahari.
Majukumu yamezidi. Mtazamaji, basi kupitia taarifa hiyo ndio tunafika kwenye swali la kauli yako na tunakushirikisha kwenye taarifa za KTN Leo. Leo tunakuuliza, je, kupitishwa kwa mswada wa ndoa na kuwa sheria kutaleta utatuzi wa maswala yenye utata ya kifamilia? Je, kupitishwa kwa mswada wa ndoa na kuwa sheria kutaleta utatuzi wa maswala yenye utata hususan katika familia?
Naam, kushiriki ni rahisi. Nambari ya rafa ni kama unavyoiona hapo 8040, ukianza na neno ndio au la, halafu ambatanisha na ujumbe mfupi mwishoni mwa taarifa hizi, basi nitaweza kusoma ujumbe wako. Naam, mtazamaji, siku 5 baada ya jopo kazi kuteuliwa ili kuchunguza misururu ya visa vya kuchinjwa kwa punda mjini Naivasha, leo wenyeji waliamkia mizoga ya punda watano. Ripoti zimebaini kwamba washukiwa waliokuwa wakisafirisha nyama hiyo wametiwa nguvuni. Kulingana na wenyeji, punda hao walipotea kutoka mtaa wa Kabati hapo jana usiku na kupatikana asubuhi wakiwa wamechinjwa. Maafisa wa afya mjini Naivasha wameghadhabishwa na matukio kama haya ya kila siku, kukiwa na hofu kwamba hofu ya kiafya, kwani punda hao hawachinjwi katika njia za usafi.
Je, mtazamaji utashiriki katika awamu ya mwaka huu ya mbio za Kass Marathon siku ya Jumapili tarehe 18 mwezi huu katika maeneo ya Eldoret? Iwapo utakuwa shabiki ama utakuwa mshiriki, Basi waandalizi wa mashindano hayo wameweza kutoa mwito hususan kwa wakazi wa maeneo ya mji wa Eldoret na Kapsabet kushirikiana nao ili kufanikisha awamu ya mwaka huu. Katika kikao kingine cha waandalizi, wadhamini na wadau wa mbio za Kass Marathon ambazo zitaandaliwa katika kipindi cha siku 10 zijazo, kulibainika haja ya kuhusisha jamii na wakazi wa maeneo yote ambayo mashindano hayo yatapitia.
We are appealing again to our communities that lives between Kapsabet and Eldoret that they should allow us on that day, because it is only a day in 360 days to use that road for our athletes.
Zaidi ya wanariadha 1500 tayari wamejiandikisha kufikia sasa kulingana na waandalizi, ambao pia wataimarisha mikakati ya usalama kwa mashabiki, washiriki na wananchi wote wakati wa mashindano hayo. Kando na hayo, faida ya kibiashara inayotarajiwa katika eneo hili pia lilijadiliwa.
From our estimate last year, I think we had more than 50,000 people in Eldoret town. Yeah, in that event. And if Mr. Barto would quantify what 6 hours of a live coverage focusing in town would mean for business value.
Mikakati ya kutoa nafasi kwa washindi wa mbio hizi kushiriki katika mbio za Boston Marathon kule Marekani zinaendelea, ambapo siku za usoni waandalizi wamedokeza kwamba huenda wakaafikia lengo hili. Runinga ya KTN itapeperusha mashindano hayo moja kwa moja mwaka huu. Kwingineko, klabu ya handiboli ya timu ya Cereals ya Kenya ya kinadada imefuzu kwa nusu fainali ya mashindano ya kanda Afrika Mashariki na Kati. Katika mashindano hayo yanaendelea katika uwanja wa Nyayo. Cereals ilifuzu kwa nusu fainali baada ya kukamilisha mechi zake za makundi bila kupoteza mechi yoyote, na sasa watakutana na timu ya Nairobi Water katika nusu fainali ya kwanza hapo kesho. Nairobi Water ilishinda chuo cha Nkumba kutoka Uganda kwa alama 31 kwa 24 katika mechi yao ya mwisho ya vikundi iliyochezwa alasiri ya leo. Mechi ya nusu fainali ya pili kwa kina dada itakuwa ni kati ya Heritage kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na timu ya Polisi vile vile kutoka katika jamhuri hiyo ya Kongo. Orodha ya mechi za nusu fainali kwa wanaume itajulikana hapo kesho asubuhi baada ya mechi za mwisho za makundi kuweza kuchezwa. Nitakufahamisha pia mtazamaji kwamba kutapigwa mechi 24 za ligi ya Europa League, ambapo miongoni tu mwa mechi ambazo zitachezwa ni Liverpool watachuana na Anzhi Makhachkala, timu hii ya Urusi. Tottenham itacheza na timu ya Maribor, huku timu ya Napoli kwa mfano ikicheza na timu ya Dnipro ya Italia, miongoni mwa mechi 24. Lakini labda mechi ama matokeo makubwa ni ile iliyochezwa hapo jana ambapo Mkenya Victor Wanyama alisaidia timu yake ya Celtic kuweza kuinyamazisha mabingwa wa zamani wa ligi ya mabingwa Barcelona baada ya kufungia bao moja katika ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya timu hiyo.